Karibu katika Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe na kusiwe nami moja kwa moja kutoka Washington DC. Dunia yaadhimisha miaka 100 kumkumbuka rais wa zamani wa Afrika Kusini Nelson Mandela. Na rais wa Marekani Donald Trump aendelea kupata ukosoaji baada ya mkutano wake na Rais Vladimir Putin wa Russia. Shukran. Tunaanza na taarifa kuhusu maadhimisho ya siku ya kimataifa ya Mandela, ambapo kutoka pembe zote ulimwenguni watu wanamkumbuka kiongozi wa zamani wa Afrika Kusini Nelson Mandela kwa kujitolea kwake kufanya kazi katika huduma za kijamii. Sherehe za mwaka huu ni maalumu kwa vile zinaadhimisha miaka 100 ya kuzaliwa kwa mwanaharakati mpinga ubaguzi wa rangi, mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel.
Hii leo kumekuwepo na sherehe katika miji mbalimbali ya dunia kwa maonyesho ya picha za maisha na kazi za Mandela, kuanzia huko London hadi mikutano na kazi za kujitolea huko Afrika Kusini. Hapo jana akitoa hotuba ya 16 ya kila mwaka ya Nelson Mandela katika uwanja wa cricket huko Johannesburg mbele ya watu 14,000, rais wa zamani wa Marekani Barack Obama alieleza usikitifu wake kwamba licha ya juhudi za miaka 67 za Mandela kupigana dhidi ya ubaguzi wa rangi, hivi sasa kuna ushahidi wa kuzuka tena na kuendelea kwa ubaguzi wa rangi Marekani na Afrika Kusini.
Now you're on top, so I'm going to do Tell us, it is. I don't know where to start talking to you about this. You start saying it's an elaborate hoax. I don't know
Na zaidi ya hayo, amesema kumezuka siasa za wenye nguvu kuzusha uongo na itikadi kali za mrengo wa kulia.
that oftentimes are based not just West, you've got far-right parties. Strongman politics are ascendant.
Angalia kila mahali, utaona kuwa siasa za mwenye nguvu zimeendelea kujitokeza ghafla, ambapo uchaguzi unafanyika chini ya aina fulani ya demokrasia unaendelea, lakini walio kwenye madaraka wanajaribu kukandamiza taasisi zinazolinda demokrasia. Kwenye mataifa ya magharibi kuna vyama vyenye itikadi kali ya kulia ambavyo mara nyingi vinazingatia ajenda za kujilinda pamoja na kufunga mipaka na kwa njia fulani ubaguzi uliofichika.
Hiyo hiyo jana huko Johannesburg, mjane wa Mandela Graca aliongoza baraza la viongozi wenye busara duniani lililoanzishwa na Mandela mwenyewe kuzindua bustani ya mwenge 100 wa matumaini ya amani na kupanda miti 100. Rais wa zamani wa Ireland na kamishna wa zamani wa haki za binadamu wa Umoja Mataifa Mary Robinson alitaka watu kuenzi maisha ya Madiba.
Collective spirit of leadership Madiba exemplified lived on in the grassroots community around the world and make people safe. As these tiny trees grow, they will symbolize.
Miti hii midogo itakuwa na kuwakilisha hatua za kila siku za mwenge wa matumaini katika kupigania uhuru ambao Madiba alienzi na kupigania katika maisha yake yote.
Mandela alifariki mwaka 2013 na anaendelea kuwa mwanasiasa mashuhuri kutokana na vita vyake virefu dhidi ya utawala wa ubaguzi wa rangi, kupambana kwa ajili ya demokrasia, haki za binadamu na amani. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa alisema atatoa nusu ya mshahara wake hii leo kwa mashirika ya hisani kuenzi juhudi za kiongozi huyo ili kuboresha maisha ya wasiojiweza. Siku ya kimataifa ya Mandela ilitangazwa na Umoja wa Mataifa mwezi Novemba mwaka 2009 na kuanza kusherekewa rasmi mwaka 2010 Julai 18, siku ya kuzaliwa rais wa kwanza Mwafrika wa Afrika Kusini baada ya kujikomboa kutoka ubaguzi wa rangi. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Na wabunge wa vyama vyote vya Republican na Democratic hapa Marekani pamoja na wachambuzi wa mambo ya siasa wameendelea kuwa na hisia na maoni tofauti kufuatia mkutano wa Rais Donald Trump na mwenzake wa Russia Vladimir Putin uliofanyika Helsinki. Waandamanaji walikusanyika katika siku ya pili ya maandamano huko ikulu ya White House jana, wakipinga hatua ya rais kushindwa kumkosoa Rais Putin kwa kuingilia uchaguzi wa Marekani mwaka 2016. Mkutano huo ulitarajiwa kuwa na matokeo makubwa, hasa ikizingatiwa ahadi aliyoitoa Trump kuwa atamuuliza Putin maswali magumu. Kwa mujibu wa kura ya maoni iliyotangazwa na shirika la habari la Reuters, Wamarekani wengi wanakosoa uhusiano wa Trump na Russia baada ya mkutano wake uliokuwa na utata baina yake na Putin na badala yake na baadaye kufuatiwa na mkutano wa pamoja na waandishi wa habari. Trump amejaribu kutuliza ukosoaji wa dunia kwa kushindwa kumshutumu kwa nguvu Putin na badala yake kukosoa mashirika ya upelelezi ya Marekani akisema kuwa hana imani nayo.
I have full faith and support for America's great intelligence agencies, always have. And I have
Hata hivyo, Trump amedai kuwa alichanganya maneno akiwa kwenye mkutano na waandishi wa habari Jumatatu. Matokeo ya mkutano wa Trump na Putin yameleta mgawanyiko zaidi na kuzusha hisia kali hata katika matukio mengine yenye utata yaliyojitokeza kwenye kipindi cha utawala wake wa miezi 18. Wa Republican na wa Democratic wanamshutumu Rais Trump kwa kuegemea zaidi kwa Russia badala ya nchi yake. Na viongozi mbalimbali wanaweka bayana azma zao za kugombea nafasi mbalimbali za uongozi huko Kenya mwaka 2022 licha ya kuwa taifa hilo limefanya uchaguzi mkuu hivi karibuni. Mwanahabari wetu kutoka Mombasa, Colin Liberty Adede, anatuarifu nini kinaendelea huko Kenya.
Siasa za mwaka 2022 zinaonekana kushamiri nchini Kenya licha ya uchaguzi mkuu kuandaliwa chini ya mwaka mmoja uliopita. Wanasiasa walio na azma ya kugombea urais wameanza kampeni za mapema. Katika mikutano ya hadhara na pia mazishi utasikia cheche za siasa.
Mtu asije hapa kutudanganya ati anakuja anasema rais safari hii atakuwa mpwani ama Muislamu. Haya maneno hatutaki kusikia hapa.
Mjini Mombasa, eneo ambalo limekuwa ngome ya upinzani kwa miaka mingi, viongozi tofauti wamefanya ziara katika kile kinachoonekana kama kutafuta uungwaji mkono. Naibu Rais William Ruto anazungumziwa sana katika ziara zake eneo la pwani ya Kenya.
Sote tunataka tuungane ili tuweze tuwajibike na tuhakikisha kwamba zile matakwa ya wananchi tunayatekeleza na tunayashughulikia.
Sasa viongozi wa upinzani katika ziara zao wanazidi kuweka wazi azma ya kugombea urais itimiapo mwaka 2022.
I am a presidential candidate.
Mimi ni mgombea urais. Chama changu kimeniidhinisha.
Wanasiasa waliokuwa wafuasi wa upinzani wameanza kuegemea serikali na kuweka wazi hisia zao.
Kusema kuwa kumangamanga kule vichochoroni, ukitoka hutoka na maendeleo.
Kwa miaka mingi eneo la pwani limekuwa ngome ya upinzani chini ya kinara wao Raila Odinga aliyepoteza katika uchaguzi wa urais Agosti mwaka jana. Mabadiliko yalianza kuonekana Machi mwaka huu kufuatia mapatano kati ya Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta.
Tuongee pamoja badala ya tutupiane maneno. Maneno haya haisaidii, yalete shida.
Collins Liberty Adede, VOA, Mombasa.
Walinzi wa pwani ya Libya wamekataa madai ya kikundi cha kutoa misaada kutoka Spain kwamba waliwaacha wanawake wawili na mtoto hadi kufa katika bahari ya Mediterania baada ya kuwachukua watu wengine. Msemaji wa walinzi wa pwani Ayub Gasim amesema kwamba walinzi wa pwani ya Libya walikamata boti iliyokuwa na watu 160 ikiwa safarini kuelekea bara Ulaya, huku shirika la uhamiaji la Umoja wa Mataifa likisema kwamba zaidi ya watu 1400 wamekufa au hawajulikani walipo katika bahari ya Mediterania kufikia Julai tarehe 15 mwaka huu. Shughuli za uokoaji zinaendelea katika jiji kuu la India, New Delhi, baada ya jengo la ghorofa 6 lililokuwa linajengwa kuangukia nyumba za karibu zilizokuwa zinaishi watu na kuua watu watatu, huku wengine kadhaa wakiwa wanaaminika kufunikwa na vifusi. Waokoaji wanatumia mashine nzito kutafuta manusura chini ya vifusi. Mwanamke raia wa Russia Maria Butina mwenye umri wa miaka 29 aliyefunguliwa mashtaka ya kuwa na njama na kuifanyia ujasusi serikali ya Russia nchini Marekani kinyume cha sheria amefikishwa mahakamani hii leo akiomba kuachiliwa kwa dhamana. Waendesha mashtaka hata hivyo wamekataa ombi lake wakisema kwamba anaweza kutoroka nchini. Iwapo atapatikana na hatia atafungwa miaka 5 gerezani. Na Iran imeshitaki Marekani katika mahakama ya dunia baada ya Rais Donald Trump kuiwekea upya vikwazo vilivyokuwa vimeondolewa kufuatia mkataba wa nyuklia wa mwaka 2015. Iran inataka mahakama kuiamurisha Marekani kuondoa vikwazo hivyo kwa msingi kwamba vinakiuka mkataba wa mwaka 1955 uliosainiwa chini ya sheria ya Iran inayojulikana kama mkataba wa Amity na uhusiano wa kiuchumi.
Tena na vyema popote.
Jekundu la VOA.
Shukran sana. Na ndege za kwanza za abiria kutoka Ethiopia kwenda Eritrea baada ya takriban miaka 20 zimeanza kufanya safari mapema leo Jumatano na kumaliza mivutano ya kijeshi kati ya maadui wa zamani. Familia ambazo zilitenganishwa na wapendwa wao kutokana na mzozo huo walijiunga na viongozi wengine kupanda ndege mbili za shirika la ndege la Ethiopia mjini Addis Ababa. Abiria wengi wakipeperusha bendera na wengine wamevalia fulana zenye maneno ya kuonyesha maelewano. Ndege moja Boeing 787 ikiwa na abiria 315 na nyingine 737 ikiwa na abiria 154 ziliruka huku hali ya hewa ikiwa ya mvua mvua, na zilitua saa 1 na dakika 25 baadaye katika mji mkuu wa Eritrea, Asmara. Na wafanyakazi wa idara ya zimamoto nchini Marekani wanajaribu kukabiliana na moto ambao umeteketeza sehemu kubwa ya mbuga ya taifa ya Yosemite katika jimbo la California. Moto huo unasambaa kwa kasi kutokana na hali ya kiangazi ya joto kali. Mamlaka ya kutunza misitu nchini Marekani imesema kwamba moto umeteketeza sehemu yenye ukubwa wa zaidi ya kilomita 49 mraba magharibi mwa mbuga hiyo ya kitaifa. Zimamoto wamefanikiwa kuzima 5% pekee ya moto ulianzia katika kaunti ya Mariposa siku ya Ijumaa wiki iliyopita na kufunga barabara muhimu ya kuingia mbugani kipindi hiki ambacho ni msimu wa utalii. Maafisa wameamuru kuhamishwa kwa watu wanaoishi karibu na eneo hilo. Naam, na umewadia wasaa kupata taarifa za teknolojia kutoka kwake BMJ Murithi. BMJ, una yapi uliotuandalia leo?
Naam, Maria, ni kwamba kampuni ya mawasiliano ya Safaricom yenye makao yake makuu nchini Kenya inatarajiwa kutangaza mipango yake ya kuanzisha huduma ya pesa inayojulikana kama M-Pesa ya kutuma fedha katika soko la nchi jirani ya Ethiopia. Na muhimu sana ni kwamba Maria, kuna mazungumzo ya hali ya juu ambayo yanaendelea kwa ngazi za juu kuhusu mipango ya kampuni hiyo ya Safaricom kuingia kwenye soko la Ethiopia, na yanaendelea na ni chini katika mataifa yaliyo chini ya jangwa la Sahara itakuwa ni nchi ya kwanza kabisa kuingia katika nchi hiyo kutoa huduma zake, ambayo kufikia sasa imekuwa na sera ambazo kwa muda mrefu hazikuunga mkono makampuni ya nje kufanya biashara ndani ya nchi hiyo ya Ethiopia. Shirika la habari la Reuters limenukuu vyanzo viwili vya habari vikisema kwamba M-Pesa ambayo ni huduma maarufu sana nchini Kenya na katika baadhi ya mataifa jirani huenda ikaubadilisha kabisa uchumi wa Ethiopia kwa kuwawezesha raia wake kubadilishana pesa kwa kubonyeza tu kwenye simu na kuacha kutegemea sana mfumo wa benki ambao mara nyingi umekumbwa na changamoto za kila aina. Hii inatajwa na wachambuzi, Maria, kama moja ya hatua muhimu za kuimarisha sera ya uchumi ya waziri mkuu mpya wa Ethiopia Abiy Ahmed dhidi ya msimamo wa muungano unaotawala, ambayo huduma ya M-Pesa ilianzishwa nchini Kenya mwaka 2007 na imekuwa na mafanikio makubwa ikiwa na watumiaji wasiopungua milioni 20. Na huduma hii sasa inawawezesha wateja kuhifadhi pesa zao, kupata mikopo na hata kununua bima kupitia taasisi na benki zingine. Na vyanzo vya habari vimeambia Reuters kwamba Safaricom itashirikiana na shirika la mawasiliano la Ethio Telecom katika nchi hiyo ya Ethiopia, na huenda ikawafikia takriban watu milioni 100 kwenye nchi hiyo. Ni hayo tu kwa sasa, Maria, anarejea kwako.
Shukran sana BMJ kwa taarifa hiyo na kushukuru mtazamaji kwa nasi siku ya leo. Tembelea mtandao wetu www.voaswahili.com. Naitwa Mary Mgawe, tuonane tena kesho.